Wa kupanda na wakati wa kuvuna kile ulichokipanda. Kuna mwingine hapa leo anapanda, maana Bible inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa nini katika Mhubiri akasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako kabla hazije nyakati mbaya? Ina maana kuna nyakati utafikia utavuna kile ulichokipanda ukiwa kijana. Ndio, haleluya. Uliwahi kufanya research ya watu waliookoka wakiwa vijana na sasa ni wazee? Maana kila mtu sharti avune alicho kipanda. Ukiona mtu kamaliza vizuri, ujue alipanda vizuri katika ujana wake. Ukiona mtu kamaliza vibaya, ujue alipanda vibaya. Maana sharti aliyepanda maharage avune nini? Hiyo ndio habari ya mjini shehe. Usipandie bamia hapa ukatarajia kuvuna maboga. Hakuna, utavuna kile umepanda. Pastor Jonas leo kufundisha alisemaje? Sijui leo yako kesho, sijui kesho yako leo, vile ulivyo leo sijui ndivyo utakavyo, sijui lini, sijui alisemaje, sijui vile ulivyo nini, sijui ndivyo ulivyo livyo. Alisemaje?
Sema jinsi ulivyo leo ni matokeo utakavyokuwa kesho.
Eh?
Sema jinsi ulivyokuwa leo ni matokeo ya jinsi utakavyokuwa kesho. Na jinsi ulivyokuwa jana ni matokeo ya jinsi ulivyo.
Ewa, swadakta. Jinsi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Matokeo ya ulivyo leo ni vile ulivyokuwepo jana, na matokeo ya kesho ni vile utakavyokuwa. Kwa hiyo kila mtu atavuna alichokipanda. Amen. Yaani hapa unavuta timing tu, mwisho wa Pastor Stefano ukoje, utaona. Haleluya. Yaani utaona. Haleluya. Yaani kuna mwisho, yaani kuna mwisho wenye utukufu mkubwa kuliko mwanzo. Kuna ule mti ule au kuna mti fulani hivi ukiuangalia, ukiwasha kwa moto ni kama vile umezimika, lakini unawaka, sio anauhitaji ule. Sio moto wa mabua, ni ule moto wa ajabu. Yaani unafikiri moto umezima, kumbe unawaka. Hamuujui na ujua mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Yale ambayo unayoyapitia leo yana sababu. Pengine ni matatizo ambayo yametengenezwa na watu wenye husda, wenye wivu. Maana unajua adui wa mtu ni mtu, sio paka. Ni mtu, mtu kama mtu, yani mtu kama wewe. Na saa nyingine ni yule mtu wako wa karibu sana. Paulo kuna wakati alienda kuhubiri akawa anasifiwa, hey, mtumishi wa Mungu, hey, mtumishi wa Mungu aliye na nguvu za Mungu. Wale wanaokusifia alafu wewe ndio unajipendekeza kwao, maana wapenda kusifiwa kama nini? Kumbe wao wanakusifu alafu wanakukula. Mimi sipendagi kusifiwa, msifiwe nini? Acha nisisifiwe Mungu aliye juu mbinguni. Mchawi mpya alikuwa anasifu, anaupeleza baadhi ya washirika. Pia mchungaji wenu mchungaji wenu fire, mchungaji wenu. Hizi sifa hizi unaweza hata wewe unajua kuna mbinu za kivita. Ngoja nikupe kambinu fulani twende tukaombe. Kuna mbinu fulani ambayo mchawi anaweza akaitumia kwako bila wewe mwenyewe kujua. Hebu jiulize swali kwamba yule shoga yako mnaopendana sana sana, nini cha faida unachokipata kwake? Jiulize. Wanafunzi, jiulize yule rafiki yako unayependa naye sana shuleni, nini ambacho unakipata kwake?
Ulishawahi kumwomba Mungu juu ya huyo partner wako, huyo ambaye unaambatana naye kwenye biashara? Ulishawahi kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba unifunulie huyu mtu kwamba yupoje? Au huyu rafiki yangu unifunulie kwamba yupoje? Maana kikulacho kinguoni mwako. Adui wa kwanza ni yule wa nyumbani kwako. Sikugombanishi na watu, nataka ujue watu ndio wabaya. Si kuna mtu ananielewa? Haleluya. Wanakusifu. Sasa kwa sababu mwanadamu ana tabia kupenda sifa, analewa katika sifa, pale pale anapigwa. Hey, I say, hongera sana. Hey, umejitahidi sana, hongera. Yaani wewe sifa kedeke. Sasa unalewa sifa. Biblia inasema yule mtu akawa anafanya hivyo siku nyingi. Paulo hajamgundua kwamba yule jamaa ana pepo. Kabibi fulani, aiwa, kale kakusalimie, muda kidogo sana, yaani salimie vizuri vizuri. Sifa nyingi. Nikasema sasa Mungu, hizi sifa zinatoka wapi? Nikaingia kwenye mama, Mungu naomba hebu nionyeshe huyo, zatoka ndani ya moyo au kuna kingine? Nikaomba, baada ya siku kadhaa naona ananijia kinyume nyume kwenye ndoto. Nikampiga teke kule, afu nikamka usingizini. Kwani tulipokutana naye alinisifia tena? Kunisifia? Kama unabisha kamuulize mama Andrew. Walikuwa wanaletewa ubwabwa na kuku. Wakiukula huo ubwabwa wanadundana mtu na mume wake. Wewe unapewa tu ubwabwa na kuku hata uombe. Basi. Wanafunzi unapewa pewa tu mapipi na shogako. Hata hajiombi. Kumbe linavyokula ndio linavyoibiwaga akili. Umero tu. Umeenda kusoma, umeenda kukula kula vitu ya watu. Kidude kilikuwa nafasi ya 5, sasa kimeenda iko nafasi ya 80 na. Ukikiuliza hata sijui, hujui. Umero. Naomba. Mwanangu nikimwona anaombaomba vitu nitampiga ngumi hiyo. Naombaomba tu vitu ovyo ovyo. Ujue sawa alipoteza haki yake ya uzaliwa kwa sababu ya vitu vya kula kula tu ovyo. Kula kula tu ovyo tu. Jirani, tumepika ubwabwa, pokea ubwabwa na wewe ukule ubwabwa. Unachukua tu kwa sababu unausonga ubwabwa, unakula hata uombi, uvunji, unakula tu. Baada ya siku mbili tatu unaanza kucheua macheo yasiyoeleweka. Maombi mbona hayapandi? Umekula visivyotakiwa kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao unajua kabisa hii ni bomu hili. Sasa ngoja tuonyeshane ubabe. Si bomu hili. Sasa ngoja na mimi nionyeshe ubabe. Kama mbaya acha iwe mbaya. Mnaamua kuonyeshana umwamba. Lakini unajua kabisa hili ni jambo, hili neno, hili hichi ni kitu hichi. Sema amen.
Amen.
Azitangua ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu na kufuta mashauri yao na kuthibitisha maneno. Maneno yako Mungu anathibitisha kile unachokisema kwa njia ya maombi.
Amen.
Biblia inasema tazama, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakacho. Haijagi hivi hivi kwa kunyamaza, inakuja kwa maombi. Mchawi mmoja nikafika wakati naenda kuhubiri, Kaambia yule ni mganga. Siku hizi yule ni mganga na pale uingii. Na mchungaji mwenyeji ananiambia pale uingii. Akasema mchungaji vipi huyu? Mimi sio mchungaji saa hiyo, ni mshirika. Pale uingii. Yaani zunguka kote lakini pale usiingie. Sasa kaambia sawa sitaingia. Kwani nilimwambia nitaingia? Nikaenda. Nikaingia. Nimeingia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kafika pale nikaingia, odi odi odi, nikajikaribisha mwenyewe nikakaa. Anakuja mtaalamu. Anashangaa nimekaa. Akahamaki. Nikamchapa injili, sikujua kuhamaki kwake alihamakije. Nikamchapa injili afu nikaondoka zangu. Maana injili ya huyo mtu, yani injili ukitaka kuhubiri mtu kama huyo, huhubiriki injili ya muda mrefu. Ukihubiri injili ya muda mrefu utapigwa. Hapo unatakiwa unahubiri injili ya dakika chache lakini yenye mwendo wa 4G. Nilihubiri dakika chache afu nikaondoka. Sikujua anashangaa, asubuhi anakuja mahali nilipo. Anasema yule kijana yuko wapi? Ameamka. Nikamwambia nimeamka mimi hapa. Mimi hapa nimeamka. Kiko wapi? We. Ile kiti akaagi mtu. Ile kiti akikaa mtu anatoka majipu. Kuna majipu? Kaambia sina majipu, najipiga. Sina majipu kwenye makalio, najipiga ujue. He! Umezindikwa nini? Umezindikwa kwa damu ya Yesu. Hiyo ni vita. Sasa wewe kwenye misiba tu unakula kula tu hata ombi, una umero umero tu wa pilau, unataka ndio maana wengine wanatapisha mapilau waliokula mwaka jana, mwaka juzi, kwa sababu wanakula tu hata ombi. Sasa hapa nikiomba watanielewaje? Wanaficha wokovu wao, watakuelewaje? Kwenye mamisiba na kwenye maharusi na kwenye maarobaini na kwenye ndio panaporusa makombora huko. Pepa. Yaani unakula chakula ukiondoka ni kama vile umewekewa lifurushi kwenye tumbo. Unaanza alafu matokeo yake hayajagi siku hiyo hiyo. Yanasubiri tu taratibu, kama vile ulimwengu ulivyoumbwa, haukutokeaga siku hiyo hiyo. Baada ya muda ndio ikatokea kimoja kingine. Na sasa baada ya muda sasa ndio unaanza sijui nini, sijui nini. Ukienda sasa kwa waonaji wanakuambia we waonaji, yani maana wanaoona wenye karama za wewe kuna chakula ulikulaga wewe. Haleluya. Laana isiyo na sababu haifanyeje? Haimpigi mtu. Kwa hiyo kila unachokipitia leo kina sababu. Kina sababu. Hata kama saa nyingine ni kile kitu ambacho unasema kwamba Mungu yeye mwenyewe ameamua kufanya, basi ana sababu yake ya Mungu kufanya hivyo. Na lazima ujue hiyo sababu ili uishi. Maana kuna mwingine anaweza akajihesabia haki, kumbe kashapigwa. Ni majaribu, majaribu. Sasa ukiangalia hayo majaribu ya huyu mtu, Majaribu, ana kashikashi gani kwa shetani mpaka apitishwe kwenye wakati huu? Mungu atusaidie sana. Kwa lazima kila mtu anayemjua Mungu atumie maandiko ya ushindi kwenye kila kitu anachokipitia, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama hautaonyesha juhudi za kumtafuta huyu Mungu. Uamue kukaa chini ya huyu Mungu na kumsikiliza na kuyafanya mapenzi yake, au uamue uende upande wa pili. Maana ziko falme mbili tu, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Ufalme wa Mungu hauchanganywi na wa shetani, wala wa shetani hauchanganywi na wa Mungu. Ukiamua kudili na Mungu, dili na Mungu, achana na uganga, na acha kwenda kwa Kalumanzira, sijui kwa nani, achana na hicho kitu. Amua kusimama na huyu Mungu. Anasema katika Matendo ya Mitume, ajaye kwake hata mtupa kamwe, na kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakikuambia utashindwa, wewe waambie mimi nitashinda.
Wakikwambia hutaweza, waambie mimi naweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Mmoja akaniambia, "Ise, hutaweza Makanya." Nikamwambia nitaiweza katika Kristo. Sio mimi, ni Kristo ambaye yuko ndani yangu. Juzi kati ananitumia ujumbe anasema, "Si lakini wewe umeiweza Makanya." Nikamwambia pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Yale. Unajua hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Yeye anatoa maji kwa mwamba. Mwamba, mwamba. Walipoomba maji akafikiri watanyeshewa mvua wakinge maji, lakini yeye alipiga mwamba ukatoa maji. Si unanielewa?
Amen.
Yaani Mungu yuko tofauti na mawazo yako. Vile unavyowaza yeye ni tofauti na vile kabisa. Anasema katika ni Yeremia, mawazo yenu ni tofauti na mawazo yangu, na njia zenu ni tofauti na njia zangu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo mawazo yangu yalivyo mbali na mawazo yenu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ha. Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu jamani. Hamjui mapambio ya zamani. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Simama kwa miguu yako. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu, paza sauti yako. Jua shida, aweza, aweza kutuokoa. Hapana, hapana rafiki kama yu pekee, yeye pekee yake anaweza. Anaweza kutuokoa na yote. Yesu, Yesu, Yako kabisa. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Yale unayoyapitia yana sababu, na nguvu ya kuweza kuidhibiti hiyo sababu ni toba ya kweli. Maana hata kama ni mchawi aliruhusiwa kukupiga, ni kwa sababu hukuwa umesimama vizuri, ni kwa sababu hukuwa umesimama kwenye maombi. Imekuwa sababu ya yeye kukupiga kwenye magonjwa, kwenye hali ngumu. Sasa kitu pekee ambacho kinaweza kudhibiti hiyo sababu ni toba. Toba, msamaha, kupata radhi kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu, naomba unisamehe haya ambayo yameruhusiwa, haya magonjwa ambayo yananitesa, hizi hali ambazo zinanitesa zina sababu, naomba usamehe hizo sababu kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya kuomba toba ya kweli, ile nguvu ya hiyo laana ama nguvu ya hayo matatizo inakosa nguvu ya kuendelea kukutesa. Hapo ndipo mtu anapoenda kuwekwa huru, kwa sababu tayari kile ambacho kimesababisha ateseke kimezimwa kwa damu ya Yesu, kwa toba, kama Biblia isemavyo, akaifuta ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo hati ya mashtaka inafutwa kwa damu ya Yesu peke yake. Pale Yesu anasema umesamehewa, akusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote, akusamehe maovu yako yote na kukuondolea shida zako zote. Amka, simama, jitwike godoro lako uende, maana umesamehewa. Toba inaondoa haki ya hukumu ya mateso kwenye maisha ya mtu. Toba inaondoa haki ya umaskini uliokamata hapo. Toba inaondoa haki ya madeni yaliyokushikilia. Toba inaondoa haki ya kila gumu unalopitia. Toba ya kweli. Moyo wa mtu aujuaye ni Mungu na mtu mwenyewe. Yule ambaye atajua kabisa kwamba haya ninayoyapitia yana sababu. My Lord, my God. Hii ndoa ambayo inateseka nayo ina sababu. Yamkini sababu ni wewe, yamkini sababu ni wazazi wako, yamkini sababu ni watu walio na wivu. Mandarabayando. Toba pekee ndio inayoweza kuleta amani. Toba pekee ndio inayoweza kuleta matumaini mapya. Mashatarabayando risa mandori ya basaka teriboyanda. Toba pekee ndio inayoweza kuleta furaha. Shatarabayando ribasayana. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi, narudi Bwana, narudi, narudi kutoka mbali. Imba kwa kumaanisha, sasa Nikaribishe e Bwana, sasa narudi. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Oh, narudi Baba kwenye ahadi ya neno lako takakali sasa unikali. Mwambie Yesu narudi. Sasa narudi. Oh, narudi Baba kwenye uzima, kwenye mafanikio kutoka mbali. Sasa unikaribishe Yesu anarudi. Oh, narudi Bwana. Oh, shata. Narudi Kalvari, narudi msalabani, narudi kutu. Najua kwamba yote yanayonipata rikoshatarabayando, laana isiyo na sababu haipigi mtu. Nisamehe Bwana. Oh, narudi Baba. Oh, ya mashandarabo. Endele baba basaya telia kaka. Ribo yako ni masheria. Oh, sasa unikaribishe sasa narudi. Nisamehe, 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 Yesu, nisamehe, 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 Yesu, imba nisamehe, nisamehe, nisamehe. Hoja mashaka nisamehe, Yesu, nisamehe, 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 Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Asante kwa neno lako, asante kwa ujumbe wako. Laana isiyo na sababu haipigi mtu. Ninakuja mbele zako jioni ya leo nikijua ya kwamba yale yote ambayo ninayapitia katika maisha yangu yana sababu.
Yana sababu. Ndio maana nakuja kwako kwenye kiti cha enzi nikiomba msamaha kwamba unisamehe, unitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. E Bwana Yesu, neno lako linasema laana isiyo na sababu, magonjwa yasiyo na sababu, hali ngumu isiyo na sababu, shida zisizo na sababu hazimpigi mtu. Ninakuja kwako, ninaomba toba kwa ajili ya hiyo sababu, ninaomba toba kwa ajili ya hiyo sababu. Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Jioni ya leo ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba toba. Bwana unisamehe. Yamkini laana hii ni ya vizazi na vizazi vilivyonitangulia. Ninaomba toba kwa ajili ya baba yangu, ninaomba toba kwa ajili ya mama yangu, ninaomba toba kwa ajili ya bibi yangu, ninaomba toba kwa ajili ya babu yangu, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana, laana ya asili, laana ya asili inayonifuatilia kwa jina la Yesu ninaisogeza msalabani kwa damu ya Yesu. Itambue ya kwamba mimi nimeokoka, mimi ni wa Yesu, nina chapa na Yesu. Ewe laana, ewe laana, sikia jioni ya leo, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka, toka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia, achia, achia. Sema mapepo, mapepo, majini, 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 mizimu, mizimu, kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu, tuliza macho, kwa jina la Yesu, kila mapepo